Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Neno la Mungu na kutafakari. Neno la Mungu linasema, ujumbe wa neno la Mungu unasema hivi. Ujumbe wa neno la Mungu unazungumza kusema maisha ni fumbo la imani. Maisha ni fumbo la imani. Tutaangalia somo linalosema maisha ni fumbo la imani. Tunazaliwa, tunakuwa kwa imani. Tunakuwa watoto wachanga mpaka tunafika utu uzima kwa imani. Ndio maana somo hili linasema kwamba maisha ni fumbo la imani. Kuna watu tulitegemea kuona kwenye maisha haya, tulitegemea kuwa nao, lakini leo hawapo duniani tena. So maisha ni fumbo la imani. Anayejua ni Mungu, anayejua kesho yako, anayejua leo yako. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 92 na ule mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Zaburi ya 92 mstari wa 5 mpaka ule wa 6, tutaona neno la Mungu likizungumza kwa habari hiyo. Neno la Mungu linasema hivi katika Zaburi ya 92 mstari wa 5 na 6, nasema hivi: E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa kwetu. Mawazo ya Mungu ni makubwa kwenye maisha yako kuliko unavyojitambua wewe leo. Mwanadamu anaishi kama kipofu, anaishi kama kipofu, haijui kesho yake. Hata mimi sijui kesho yangu itakuwaje. Najua nalizaliwa, unasoma, unaenda shule, unapata degree, unapata masters yako, kesho unaitwa doctor, kesho unaitwa professor, kesho mtu ana cheo chake fulani, ana wadhifa fulani. Yote ni mafumbo. Sikia, wanadamu tuna tabia kupanga taarifa za maisha, mipango yetu mizuri, kujenga majumba mazuri, kuwa na mipango mizuri, kufanikiwa kielimu, lakini maisha ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu ananifundisha somo hili usiku, akaniambia, ukawaambia watoto wangu wakumbuke kwamba wanaishi kwa fumbo langu. Hawajui kesho yao, hawajui leo ya kwao. Akiamka asubuhi anasema anaenda kazini, lakini hajui kwamba maisha ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa angalia namna ambavyo Mungu anasema mawazo yako ni mafumbo makubwa. Anaijua leo ya kwako, anaijua miaka utakayoishi duniani, anajua nafasi utakazopita. Ni kijana wa kike, ni wa kiume, anajua mke utakaye kuja kumpata. Ni fumbo. Leo wale ambao tuna ndoa leo ambao tuna ndoa, tuna watoto au tuna wake tayari, lakini bado hatujapata uzao. Lakini unapoenda kumpata mke au mume, vyote ni nini? Fumbo. Ni nani aliyejua kwamba utampata huyo mwanamke au utampata huyo ndugu uliye naye? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alitegemea kwamba wale ambao tayari tuko kwenye ndoa kwamba huyo mume au huyo mke ulijua kwamba ndiye utakaye, ulimwona toka unazaliwa? Nini? Sema ni fumbo. Sema ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha ni fumbo, huwezi kujua atatokea wapi. Hizo kwenye habari ya ndoa, kwa habari ya mahusiano haswa tuseme ni watu wawili wanapokutana wanatengeneza mkataba ukiishi pamoja, alafu hatujui kwamba hili fumbo litokea wapi, si walikutana wapi, si walikuwa na nani, si nani aliwaambia waongee mambo ya kufunga ndoa. Lakini maisha ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mawazo yake ni mafumbo makubwa sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo kuonana mimi na wewe hapa ni fumbo. Kumwona mtumishi wa Mungu Gabrieli pale ni fumbo. Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Karibu sana. Najua una haraka.
Lakini naamini kwamba Mungu ni mwaminifu, yuko pamoja na sisi. Karibu sana. Mtumishi wa Mungu Paulo hapa, mchungaji mtheolojia yuko hapa, na Paulo mtumishi wa Mungu pale pia ni mwinjilisti, anafanya kazi ya Mungu, umekuja kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni fumbo. Ni watu tumetumika nao, tumefanya injili mikoani, tumehubiri sana, lakini yote ni nini? Fumbo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu wanaishi fumbo la maisha limewakamata, hajui kesho atakuwa ni tajiri, atakuwa maskini, lakini bado uko kwenye nini? Fumbo la imani. Amen. Maana utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Hata leo aliyokuwa nacho leo anaishi kwenye fumbo, hajui alivipataje, lakini leo tunaweza kusema ai, kwa kweli umebarikiwa. Ya ukimuuliza ulipatapataje, sielewi. Ukimuuliza umefanikiwaje, sijui. Ninachojua kwamba Mungu amefanya nini? Amenibariki. Maisha ni nini? Fumbo. Fumbo lako, bila sema mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Ila sisi wa rohoni tunapotambua kwamba maisha ni fumbo, fumbo lazima ulifumbue. Kuna mafumbo yale Kiswahili kwenye methali, si ndio? Si ndio? Kuna methali fulani tunafichwa fichwa, alafu inapata uhalali. Kwa fumbo huwa linafumbuliwa. Unaweza ukawa unaishi kwenye fumbo, lakini hujajua fumbo lako litafumbuliwaje, litafumbuliwa na nani? Biblia inasema yupo Yesu Kristo wa Nazareti, ndiye anaweza kutufumbulia mafumbo yote yamkini yaliyofunga maisha yako. Huyu Yesu yupo na anaweza kwenye maisha yetu na wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha ni nini? Ni fumbo la imani. Ukisoma katika Danieli ile sura ya pili, Danieli ile sura ya pili na ule mstari wa 22, utaona anasema hivi, Danieli 2:22, na yeye huyafunua mambo ya mafumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Amen. Yeye huyafunua mambo ya mafumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na ya nuru hukaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anafanya nini? Anafunua mafumbo ya nini? Ya siri ambayo yanaweza kaishi kwenye maisha ya mtu, asijue atafanyaje. Anaishi kwenye siri, anaishi kwenye changamoto, amen. Anaishi kwenye mapito, anaishi kwenye kichaka cha fumbo. Kila analolifanya haliendi, ni fumbo. Lakini Mungu anasema, au neno la Mungu linasema kwamba Mungu huyafungua mambo ya siri yaliyojificha sirini. Ana uwezo wa kufungua mambo ya siri yaliyofichwa kwenye maisha yako, mambo ya siri yaliyofichwa ambayo yamefanyika fumbo kwenye maisha yako. Kwa nadhani nikwambie kwamba kuna watu wamekamata fumbo lako la imani. Hawataki kuona progress yako, hawataki kuona wanaendelea. Maisha yako yamekuwa kama fumbo, kila unalolifanya haliendelei, kila unalolitenda halifanikiwi, maana maisha yako ni fumbo. Wachawi wamefunga maisha yako, yamekuwa ni fumbo. Amina. Barikiwa mtumishi, tutawasiliana baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha yako yamekamatwa, yamekuwa ni nini? Fumbo. Hakuna kinachoendelea. Fumbo wafumba wajinga, werevu fanya nini? Sema uling'amua. Si methali hiyo? Tulisoma. Mimi nilikuwa natumia karatasi kirefu mpaka hapa. Na kwenye methali nilikuwa napata zote. Vitendawili na methali. Bwana Yesu asifiwe. Fumbo wafumbwa wajinga, werevu fanya nini? Uling'amua. Kwa vivyo hivyo kwenye taratibu za maisha, Shetani anaweza kapitisha mafumbo kwenye maisha yako, usijue destiny yako, usijue leo yako, usijue kesho yako, usijue baraka zako, maana unatembea kwenye mafumbo ya shetani. Oh, kila kitu kimekwama kwenye mchanga, kila kitu kimekwama kwenye ardhi, lakini Yesu anasema kwamba sisi tulio wa rohoni sio wajinga.
So kuna wakati mwingine unaona kabisa this is atmosphere is very bad. Hali ya hewa, climate imechange. Hali ya hewa imechange. Siwezi kusema kwamba bado nina amani. So fumbo nimefungwa na shetani. Aliyefungwa na shetani siku zote, jambo la kwanza, hajui anakoelekea. Hajui anakoelekea. Anaona maisha ni kawaida tu, kila siku ni yale yale. Kwamba akijua kwamba kesho kutwa atabadilika. Sikia nikwambie, shetani amekufunga minyororo usije ukabadilishiwa, ukabadilishwa destiny yako, ukafika mahali ambapo Mungu amekusudia ufike kwenye destiny yako. Sikia nikwambie, shetani amefunga mafumbo makubwa. Kwa lugha nyingine, akili na stuck, akili na ganda, sababu ya maisha ulionayo, sababu ya changamoto ulizo nazo. Lakini lazima tuyafungue na kuyafumbua mafumbo ya shetani. Aliye wa rohoni atasema, Baba, nionyeshe adui aliyefunga maisha yangu ili niweze kufungua fumbo langu la imani. Ukiokoka sio mjinga. Ukiokoka una search katika ulimwengu wa roho. Utembei kama kawaida, au sio? Uongo? Una search rohoni kila mahali ukikanyaga, antena yako inafanya kazi, ina search, ina search. Oh, hujaokoka ukawa mjinga, hatujaokoka tukawa wajinga. Akili zetu zina search. Lazima usearch. Maana unawindwa na shetani. Hapendi kufungua, hapendi kuona unafungua, unamgundua. Kwa lugha nyingine, fumbo ni kugundua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza, ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 10 inasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sikia, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu anakufumba, lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu utaona kwamba hili ni fumbo la Mungu, anataka niingie kwenye maombi. Na anayetufungulia, anaweza kutufunulia au kugundua jambo fulani ni Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Ndio ana uwezo wa kufungua au kufunua jambo ambalo limefichwa na shetani au jambo ambalo Mungu amelificha kwenye maisha yako. Wapendwa, shetani akikufunga, fumbo lake sio mchezo. Utaona kawaida, kila siku ni kawaida, hakuna maendeleo ni kawaida, mnaumwa mnaona kawaida, mambo yanaharibika utaona kawaida, unakataliwa kazini wa kawaida, unatembea barabarani kawaida, kukosa chakula kawaida, kwa sababu fumbo lako limefungwa na shetani, usije ukagundua. Lakini anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho kwamba haya maisha ninayopita sio Mungu, hizi changamoto nilizo nazo huyu sio Mungu, hii ni madhabahu nyingine inayonitesa mimi leo, lazima nikatae madhabahu. Kuna vitu vingine lazima ukatae, usimpe shetani uhalali. So Mungu anachotaka ufanikiwe. Asema mpenzi, na ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama roho yako inavyofanikiwa, kimwili pia ufanikiwe, ule chakula, uwe na afya nzuri, mambo yakae vizuri. Nakwambia hivi, ukifanikiwa hata akili inakaa sawa. Nakwambia mambo yasipokaa vizuri, mnara unayumba. Unaweza ukawa unatembea kama unarudi. Tunaweza tukajua tunajua ni fulani, lakini sio yeye, alihama siku nyingi. Anaweza kaneba Bwana oh, sehemu yangu, lakini Bwana sio sehemu yake, yeye kashahama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dishi likiyumba, antena zote zinaharibika.
Nakwambia kweli, mambo yakikaa vibaya na wewe tujue tunakukosa kiakili. Kuna msemo ni mzuri kweli naupenda, afya ya nini? Ya akili. Acha ya kiroho kwanza. Afya ya nini? Afya ya akili inatengenezwa na mfuko mzuri. Uongo? Ukiwa na mawazo mabaya, afya ya akili mbaya. Ndio maana sio wote wanaua kwa kusudia, ameo sababu afya ya akili mbaya, ana mgogoro wa afya kwenye nini, na kinachoathiri ni nini? Mambo ya uchumi, mapito, changamoto, kwa sababu fumbo lake limefungwa pale, hawezi kuling'amua, amestack. Wapendwa, haya mambo yapo. Wasema depression, msongo wa mawazo, ugonjwa wa sonona. Sonona, ya mtu anasononeka, anakuwa depression. Akili yake mara ghafla inakosa protein, inakosa vitamins zote. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu na ya shetani pia. Na kuona maisha niliyo nayo, huyu ni adui typical. Wapendwa, lazima uwe na akili ya kujiongeza katika ulimwengu wa roho, kuona kwamba hili jambo, hii changamoto niliyo nayo, haya mapito tuliyo nayo, tunahitaji msaada wa Bwana, tunahitaji msaada wa Yesu ili Yesu atusaidie. Tunahitaji msaada. Nahitaji msaada kwenye maisha yangu Yesu. Ukiwa na maisha ambayo shetani amekufunga, jambo jingine unaweza ukatambua kama fumbo lako limefungwa, unakuwa unaota ndoto za mauti, kwamba dunia imekukataa, inataka ufe. Aliyefungwa anaanza kuota ndoto za mauti, kufa kufa. So dunia inamkataa, inamwambia kwamba wewe huwezi kuishi tena, maisha yako yamekuwa ni magumu, kwa hiyo wewe ufe tu, dunia imekuwa ni ngumu sana. Amen. Mwingine anaota anakula vyakula kwenye ndoto, maana ulimwengu wake umekamatwa, dunia imemkataa, watu wamemkataa, kila wanaongea na mtu anakukimbia. Aliyefungwa na fumbo la adui, kila anapoenda anaenda kwenye antena ya shetani. Hata kama leo akienda kusoma shule, ataenda kwenye shule yenye mawakala wengi wa shetani, kwa sababu niko antena yake nakosoma, fumbo lake liko kule. Hata kama akitaka kuhamia nyumba nyingine, atahamia nyumba hiyo hiyo yenye madhabahu ya nani? Ya kuzimu, ya shetani, inayotumia nguvu za giza, fumbo la shetani, ili apate breakthrough ya kukupata pale mahali ulipo. Yawezekana anatafuta kazi akapata eneo lenye washirikina wengi kwenye hiyo ofisi, shetani anamdirect pale, hampeleki mahali salama. Sikia nikwambie, mtu akishakuwa mtumwa wa shetani lazima apelekwe kwenye idara ya shetani. Shetani yuko tayari kumpeleka mtu mahali ambako kuna nguvu ya Mungu na watu wa Mungu, maana watamkonvinsi, watamshawishi aendelee kuwa na wokovu au aokoke kabisa. Shetani yuko tayari kumpoteza huyo mtu. Pia shetani huwa anatengeneza fumbo la kukufungulia upate kazi, ambayo kazi yenyewe inaenda kwenye mawakala wa shetani. Lazima wachinje, wafanye ibada na mwingize kwenye maagano, na kuna mtu anatolewa kila mwaka kwenye hilo eneo anakufa. Lakini sisi tulio wa Yesu, sikia nikwambie mpendwa, lazima uishi maisha ya kufunua mafumbo yako na kujua kwamba wewe ni nani. Tafakari, tathmini viwango vya maisha ya kiroho na kimwili ulio nayo. Mimi kila mwezi wanafanya evaluation, tathmini ya kiroho na ya kimwili pia. Usiishi mradi kwamba umeamka mwisho wa mwezi, unajua tarehe 30, tunaanza mwezi wa 7, asante Yesu tumemaliza.
Nini umekipata? Umefanya nini? Appointment yako nini na Mungu? Kiroho umetembeaje? Lazima uweze kufumbua fumbo la maisha la baraka. Fanya evaluation, fanya uchambuzi yakinifu. Sio wanaofanya evaluation watu waliobarikiwa tu, hata kwa mawazo yako ni msaada mkubwa mbele za Mungu. Usichoke kuwaza, endelea kuwaza yaliyo mema. Mungu atakutoa mahali ambapo ulifungwa na hilo fumbo la imani la adui. Leo hii inawezekana hapa tuna matajiri wakubwa sana hapa. Utashangaa siku nyingine utashinda hata kusalimia, maana uko kwenye gari kubwa anapokuja. Naenda kwa mchungaji Lami, amekuja na gari kubwa pale, afu amesimama sokoni pale ananunua mboga za familia. Unafuata kwa nyuma, hivi ndio yeye? Mbona anaondoka? Fumbo la nini? La imani. Maana huwezi kuijua kesho ya mtu ikoje. Maana maisha ya mtu yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Nani alikwambia wewe ni fukara nyikani? Nani? Nani alikwambia utateseka mwanzo mwisho? Nani? Nani aliyokuambia? Nani? Haleluya! Jitie moyo, msaada wa Yesu kwa upande wako hatakuacha. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho. Utaitwa mbarikiwa. Fumbo la imani. Leo unatembea kwa miguu, mara nyingine unakosa nauli ya kuja kwenye huduma, kuja kwenye maombi. Lakini Mungu anasema mwanangu angejua, nimemwandalia gari nzuri, nimemwandalia ghorofa, nimemwandalia baraka nyingi, asingelia. Hii ni gharama tu, anapita kidogo mwanangu. Oh, usilie, usilie, usilie. Imebaki mita chache, bado mita chache, mita 6 ili uweze kuvuka mwanangu, usilie. Mbele kuna magari, kuna baraka, kuna chakula, kuna majumba, usilie. Fumbo la imani, fumbo la imani, usilie. Mtumishi wa afya ya kiroho alisema usilie. Don't cry. Kuwa kama simba wa Yuda asiyeogopa shida. Sema iko nitamiliki na kutawala, iko nitamiliki na kutawala, nitamiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Kama ni giza, patapambazuka tu. Kama nilikaa gizani, kesho nitatembea nuruni. Shukuruni Mungu kwa kila jambo, na hayo ndio mapenzi ya Mungu. Yesu ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Usiogope maisha, sikukwamisha, usiyaogope. Usiogope maisha, mwite Yesu, usiogope. Anayetubariki ni Mungu, anayetulinda ni Mungu. Jamani, naomba kuna mtu ananielewa sasa. Kama unazitegemea akili zako utakoma kweli. Tegemea akili zako utalala chali. Nakwambia utaendelea kulaumu na kulia. Anayemtegemea Yesu anasema huko mlango. Tuliimba siku moja hapa, liko lango moja wazi ni lango. Mtumishi ulituimbisha wimbo upo tena kwenye kitabu tena upo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi alisema juu kuimba tena, aliimba vizuri siku hiyo mpaka nikashangaa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Mimi na tabia siku zote, hata kama nimekuwa maua nacheka. Hata kama siku moja tuko na mke wangu tukaangaliana tukalia. Tukaangalia watoto wanahitaji chakula tukalia. Afu nakuja kwenye ibada huku. Mke wangu akanitia moyo sana, huwa ananitia sana moyo yule mama. Yaani kuna wakati unakuta mimi nimeghadhibika, anasema hamna shida, Mungu atafanya. Si ana wasiwasi. Hebu ngoja niangalie hapa. Kumbe vichenchi vile vya mama wanavitunzaga kule. Nashangaa kapochi kana mwaga chenchi nyingi.
Hizi tutanunua dagaa, unga supu, tutakula. Nenda kafanya kazi baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia Mungu, silii, ninaenda kazini. Mungu hajawahi kutuacha. Jinsi viwango vyako vya kiroho vinavyokuwepo ndani yako na kuliamini jina la Yesu, ndivyo ambavyo Mungu hatakaa kuache. Fumbo lako atalifumbua tu. Usitembee katika mwili, tembea katika roho. Usione mauti, ona uzima. Ona safari yako lazima ifanikiwe. Ona safari yako lazima ifanikiwe. Na kila jambo lina majira yake. Huwa napenda kumtukuza Yesu. Mimi na ushuhuda unaoishi huu, nikiangalia kila ambacho Mungu anafanya kwenye maisha, mpaka namshangaa Mungu. Niliwaambia nimetoka kwenye familia maskini ambayo ni hatari, ilikuwa mbaya sana. Nimemlea mdogo wangu hapa Fanueli, huyu hapa. Mdogo wangu huyu hapa leo kaja na mke wake. Nimemlea akiwa mdogo. Nawapikia mchicha na kuwa na viunga kidogo na korogea hapo hapo kidogo, na mama amefariki na baba amefariki. Kaka ameenda kuhemea sehemu kijiji cha ngapi kule? Karibu na Iambi kwenu Paulo kule. Kaenda kuhemea, alafu anakuja na debe moja, kakaa siku tatu, siku nne. Kalima heka nzima amechoka, mahindi yenyewe amepekechwa, yana wadudu namna hii. Mimi na mdogo wangu tuenda kusaga mashine. Mashine za diesel kipindi hicho, mnapanga foleni hapa mpaka hapa na Ukomani. Ila mimi kwa mjane, wa mama wakisinzia nachukua ndani yangu napeleka kwenye mstari mbele. Mungu anisamehe. Dada Singida anajua. Maana tunalala mpaka asubuhi, unakuja kusaga, mashine inapumzika saa 8 usiku mpaka saa 10. Inaanza kusaga saa 11 mpaka saa 6. Kwa hiyo saa 6 ndo tunarudi nyumbani au saa 7 mchana. Tunatengeneza kaugali chetu pale. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Mlango ni wa alizeti, mabwe ya alizeti ndio mlango. Sisi tumeenda shule, tumepika ugali mpaka jioni, mbwa amekula. Mvua zinanyesha, udongo wote unaangukia ndani. Tunalia tu. Siku moja nikasema, kaka yangu akasema, Amani binti yake yuko pale aitwa Ima, akasema hivi sisi ni kizazi cha laana. Nakumbuka leo mpaka leo. Kuna mahali walifundishwa sehemu kizazi cha laana. Mbona tunateseka hivi? Na mahali kwenye shida mpaka panya wanahamia, kila kitu kinahamia, mateso yanahamia, funza wanahamia, kunguni wanahamia, mende wanahamia. Hao wote walikuwa ni viumbe wetu, majirani zetu, rafiki zetu. Uongo Fanueli? Yes, nakumbuka. Mkipika unga, mkeneza unga, nashangaa tayari nani wameshaingia, nani wale? Mende, unafahamu mende wale wadogo wadogo. Kwa ukipika unamshangaa antena imefanya kwenye ugali hivi. Unakula tutafanyaje? Kala unga amekuwa kama senene, basi mambo yanaenda. Fumbo la imani. Fumbo la leo hii Mungu amebariki. Maisha ni mazuri. Walikuwa wanalima vibarua huko, leo wanakuja kulima vibarua kwetu. Fumbo la nini? Kwa tunalima kwao vibarua miraba 20 tupate debe la mahindi. Leo waliokuwa matajiri wenye mashamba makubwa wanakuja kulima kwetu. Fumbo la maisha yanafanya nini? Yanabadilika. Huwezi kujua kesho utaitwa nani. Changamoto ulizo nalo leo, ujue kwamba kesho utaitwa mbarikiwa. Usikae kwenye jiwe kama Yakobo. Hata kama mambo yameharibika, fumbo la imani lazima litenguliwe. Fumbo la imani. Fumbo la imani. Leo kuna watu hapa, nimesema watu maarufu mko hapa, kesho kutwa atashindwa hata kukusalimia, maana wadhifa walionao ni mkubwa sana.
Fumbo la nini? Ungejua future yako to be. Mungu angetufungulia macho ya damu na nyama, ukaiona kesho yako, ungeshangilia. Lakini yupo shetani anayofendeza beras, anatenganisha, anaweka vipingamizo huko njiani ili safari yako usije ukafika salama. Ila Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni tena mkiwa dhabiti. Si ndio Biblia inasema hivyo? Mkiwa dhabiti, yani mkiwa na nguvu, mkiwa na uweza, mkiwa na mamlaka, viwango vya maisha jinsi unavyotakiwa kuishi, namna unavyompinga shetani na kusimama kwenye nguvu ya Mungu, ndivyo ambavyo baraka zako zitaongezeka. Tuko kwenye competition. Naomba nitakase kwa damu ya Kalvari, naomba nirehemu, naomba nisamehe dhambi zangu zote, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninasogea mbele zako, maisha yangu ni fumbo kubwa, sijui kufa kwangu, sijui kuondoka kwangu. Wewe wajua Bwana, wajua kufa kwangu na kuondoka kwangu. Hilo ni fumbo kubwa sana, ila sitakufa kabla ya wakati, sitakufa kabla ya wakati. Shetani sikia, na majeshi yako na ufalme wako na magonjwa yako na mawindo yako na majaribu yako, sitakufa kabla ya wakati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapiga, ninapiga kila mawindo, kila mawindo ya wachawi wanaoniwinda, ninawapiga, piga, piga, ninawapiga, ninawapiga wachawi wote na mawindo yao wanaonipiga, piga, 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 piga kila madhabahu ya machawi, mawindo yoyote wanaokuwinda wewe, wamekaa vikao, wanakutesa. Piga, piga fumbo la imani kwenye maisha yako. Waliokufungia kwa waganga wa kienyeji wanataka ufe, wamepeleka picha yako, wamepeleka nguo zako, wamepeleka nyayo zako. Hilo ni fumbo la imani. Tuma damu ya Yesu, tuma, tembea, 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 tembea ukiomba, tembea ukiomba, tembea ukiomba, vuja, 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 vuja madhabahu zao, tengua, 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 tengua kwa damu ya Yesu, tengua njia zao, tengua uchawi wao, tengua uchawi wao, walilolikusudia halitafanikiwa. Toa, toa, toa magonjwa, magonjwa aliyoyapanda kwenye mwili wako, usinyamaze. Maanisha, maanisha. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Maanisha ndani ya moyo wako, usiparaze paraze. Piga, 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 piga aliyetumwa na aliyetuma. Safirisha damu ya Yesu, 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 iwe kwenye makaburi, iwe kwenye jina lako, huko alikopeleka jina lako. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye vikao vyao, kwenye vikao vyao waliofunga uchumi wenu ili msifanikiwe. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Itume, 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 itume damu ya Yesu, itume damu ya Yesu, itume damu ya Yesu, itume damu ya Yesu. Anayekuloga, hilo ni fumbo la imani. Tuma damu ya Yesu kwa imani, ikaharibu uchawi wake. Uchawi wake unaharibiwa, unaharibiwa, uchawi unaharibiwa. Mapepo yaliyotumwa kwenye mwili wako wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa wote, wanapigwa na maneno yao walionena juu ya maisha yako, wanapigwa. Ninawanyang'anya mamlaka zao, ninawanyang'anya mamlaka zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawanyang'anya mamlaka zao. Hewa iwakatae, mbingu iwakatae, ardhi iwakatae, uchawi wakatae, kuzimu iwakatae. Toa mamlaka, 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 toa mamlaka. Piga, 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 piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu. Piga madhabahu zao, piga madhabahu. Wanataka biashara ife, wanafunga biashara yako, wanafunga maisha yako, wanafunga baraka zako. Piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, piga hizo roho, piga hizo madhabahu, piga hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja njia zao, vunja njia zao wanazopitia, vunja njia zao wanazopitia, vunja madhabahu zao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Tunaharibu kila mapando, mapando ya magonjwa aliyopanda, yakemee, yakemee mapando kwenye mwili wako, yameingia kama fumbo. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, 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 achia kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, piga, piga, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto la, ninaachilia moto la, naachilia moto la, naachilia moto la, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto rabosaka. Hilo fumbo alikoficha, hilo fumbo likuachie, fumbo la imani, la kichawi, la uganga, la ushirikina likuachie. Kunguta, kunguta magonjwa, kunguta, kunguta kwenye mwili wako, kunguta umasikini na ufukara, kunguta, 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 toa, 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 vua roho, vua, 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 vua roho za mwili wa kuumwa, vua changamoto kwenye mwili wako, vua mapito, vua kukosa kibali, vua mavazi waliokuvisha. Fumbo la imani kwenye maisha yake. Baba, ukamtetee kwa fumbo la imani. Fungua maisha yake, fungua baraka zake, fungua baraka zake, fungua kila analofanya. Ni fumbo la imani, e Bwana, inamkabidhi mikononi mwako sahihi, inamzingira kwa damu yako Yesu Roho Mtakatifu. Endelea kuwa pamoja naye. Fumbo lake la imani ambalo lina baraka, maisha yake ya kesho yakapata kubarikiwa na kuongezeka kwa damu Kalvari. Amen. Fumbo la imani, baraka zake zikafanikiwe, baraka zake zikafunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Fumbo la imani Bwana, tetea na kupigana na kumwongoza kwenye maisha yake, fahamu amani kwa damu yako Yesu. Amen. Fumbo la imani, Baba, ukamtetee mtoto wako, apiganie na kumvusha katika maisha yake yote. Ni fumbo la imani, damu yako Yesu kanene mema, damu yako Yesu kamtetee katika maisha yake. Fumbo la imani, kila kilichofunga maisha yake kikafunguliwe, awe huru na abarikiwe. Mahali kuna fumbo la adui limesimama, hajapata picha halisi ya maisha yake, hiyo picha ikaonekane ambayo ni halisi kwenye maisha yake. Fungua fumbo la imani, moto limekamatwa na mkabidhi mikononi mwako, nikimfunika kwa damu yako Yesu. Mauti ya mashambulizi kwenye macho yake, mauti ya mashambulizi aleji ya kipepo, fumbo la imani, hilo fumbo lilomfumba kwenye afya yake, kwenye macho yake, nalipiga na kuliharibu kwa damu ya thamani. Pita na ukuu wako Bwana, pita na uwezo wako Bwana, ukamtetee mtoto wako. Amen. Fumbo la imani kwenye maisha yake, maisha yake akabarikiwe. Mungu kamtetee katika safari ya maisha yake. Ni fumbo la imani. Hajajua kesho yake itakuwaje, hajajua ndoa yake itakuwa ni lini, hajajua mume wake atakuwa ni nani. Fumbo la imani, vyote vikadhihirike, vikadhihirike Bwana, kila kitu kadhihirike. Mungu akapate mwenzi wa maisha, kila kitu kadhihirike kwenye maisha ya mtoto wako Veronica. Inamfunika kwa damu ya thamani. Fumbo la imani ukaling'amue ili aweze kuona picha halisi ya maisha yake. Amen. Hata katika utumishi uliomwita, hakuwahi kujua kwamba atakuwa mtumishi, hajawahi kujua kwamba atakuwa mtheolojia na hatimaye kubarikiwa kuwa mchungaji. Fumbo la imani.
Thank you, Jesus.
Baba, mtetee mtoto wako. Baba, mwongoze kwenye masomo yake. Baba, mwongoze katika malipo ya ada yake anayosoma pale chuo. Fumbo la imani, fungua milango ya fedha kwa ajili ya kuwezesha masomo yake theolojia.
Thank you, Jesus.
Damu yako Yesu ikamtetee Bwana, hata ndoa yake ijayo.
Thank you, Jesus.
Fumbo la imani, wewe ndio unajua mke mwema utakayempa mtumishi wako. Fumbo la imani, wewe ndio unajua viwango vya chakula na afya na kubarikiwa kiroho na kimwili na sharika na mitaa atakayohubiri kila maeneo, wewe wajua. Fumbo la imani, na mkabidhi mikononi mwako sahihi na kufunika damu ya thamani. Injili iendelee na ukamtunza na kumpa afya njema na Roho Mtakatifu katikati yake sasa hata milele. Amen. Fumbo la imani, wewe ndio unayejua afya yake. Fumbo la imani, Afya yake, kila nguvu za giza zinazotembea tembea kwenye mwili wake, kila roho inayotembea kwenye mwili wake, toka mwachie, toka mwachie, leta mafuta ya maombi, toka mwachie kinachotembea kwenye mwili wake, mashambulizi, mwachie, toka mauti, toka mauti, Yesu, Yesu, rabosa rika rabo, Yesu, ponya sasa, ponya sasa, ponya sasa, ponya sasa, ponya Yesu, toa kila uchafu Yesu, toa kila pando Yesu, toa kinachotembea kwenye mwili wake, rabo seko rabo Yesu neriabosa yeneriabosa rabo yeneriabosikiritotorabosa yenderiabosaka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima.
Na pangua zote, kila silaha zote kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti ndani yake.
Amen.
Roho ya mauti ndani yake.
Baba, namkabidhi mikononi mwako, inamfunika kwa damu ya thamani, kwa damu ya Kalvari. Uendelee kuwa pamoja naye Baba, usimpungukie wala kumwacha. Damu ya Kalvari kanene mema, na mkabidhi mikononi mwako sahi Bwana. Neema yako ikatawale kwenye maisha yake. Hii ndio ibada yake anayofanya sahihi, anapotazama na kusikiliza. Mungu wa mbingu na nchi usimpungukie. Tazama, amekuwa na mafumbo katika maisha yake. Kila akifanya biashara ni fumbo lisilokuwa na mafanikio. Kila akiingia kwenye mahusiano yanakuwa fumbo yasiyokuwa na majibu. Ninamleta mikononi mwako. Ugonjwa na shida zimekuwa ndio fumbo kwenye maisha yake. Baba mtetee, Baba mpiganie, Baba mvushe, usimwache Bwana. Ninamkabidhi mikononi mwako sahihi. Neema ya Mungu, neema ya Yesu Kristo ikakutetea utokapo na ingiapo, tangu sasa na hata milele. Mungu akubariki sana. Amen.